Kwa hiyo mchezaji ndio mwenye kuamua anataka kuchezea timu gani, anataka kufanya kazi wapi. Hakuna mtu wa kumpangia.
Lakini unadhani kwa nini swala hili limechukua muda mrefu sana?
Sijui sasa.
Kwa experience yako. Sababu sio kesi ya kwanza kumsimamia mchezaji. Ushasimamia kesi nyingi za wachezaji na wakashinda.
Za nje tena, kinachonishangaza mimi, kesi ambazo nimezisimamia ni ya mchezaji ambaye yuko nje ya nchi.
Ndio.
Haijawahi kutokea mchezaji wa Kitanzania mnashindwa kulimaliza hili swala kati yenu wa Tanzania. Mwanasheria wa Yanga anavyosema mwende CAS, kweli swala la mchezaji wa Kitanzania na timu ya Kitanzania haliwezi kuamuliwa hapa mpaka liende mbele kwenye nchi nyingine?
Inawezekana kwa sababu ya msimamo wake na ambao ameusimamia, lakini pia wenye mamlaka wanaona hajafuata utaratibu,
Inaweza msimamo wake hajafuata utaratibu. Na utaratibu huo ni upi?
Si ndio wanaowaelekeza madam?
Wewe kama mwandishi unatakiwa utazame mchezaji anatakiwa avunje mkataba, anatakiwa achukue njia gani? Unajua umeshawahi kusoma kujua kwamba mchezaji anatakiwa apite njia gani kuvunja mkataba?
Yasmin, watu wengi wanasema kwamba kuna taarifa kwamba Yanga walimwambia kwamba anaweza sasa kuvunja mkataba, aje mezani aondoke.
Niliwaambia siku zile, na nataka hili mliweke wazi kwa wachezaji wa Kitanzania kwamba sheria za mpira zipo wazi. Nendeni mkagugo, andikeni tu RSTP, sawa, msome. Mchezaji, narudia hili hili kila siku, mchezaji wa mpira anaweza akaamua kuvunja mkataba wake muda wowote endapo atakuwa amevunja mkataba bila sababu. Kitu pekee ambacho anaruhusiwa kupangiwa ni kulipa fine ama kufungiwa kati ya miezi 4 mpaka 6. Bas, hakuna sheria inayomwamrisha mchezaji arudi akatumikie klabu ambayo yeye hataki.
Nini unaona sasa
Utumwa ulishaisha.
Nini unaona sasa kinaleta
Unanielewa?
Ndio.
uzuizi hapa?
Sasa ndio hapo ninavyokuambia. Hapo sasa hivi ni watu kusoma sheria na kujua, msiweke tu shabiki. Fateni sheria. Ni sehemu gani yoyote ambao mfanyakazi analazimishwa kufanya kazi ambapo sehemu hataki?
Madam, kwa scenario hii inayoendelea, labda kamati, sheria za TFF zinapingana na FIFA?
Ni wapi? Ni wapi? Sheria za TFF mmeshazisoma kanuni zake?
Hapana, sisi tumesoma hiyo ya FIFA.
Ya FIFA, kasomeni kanuni za TFF. Ziko online. Someni sheria za RSTP. Mnaripoti mambo ya mpira. Msome sheria ili mnapokuja kuuliza maswali au kitu kinatokea kwa wachezaji, mnakuwa mnajibu, mnaweza kumwambia bwana, kipengele hiki kinakataza hiki. Mimi nataka niwape leo homework. Nendeni mkasome RSTP ya 13, ya 17, ya 14, alafu na 16, alafu mtapata majibu yote. Kuna kila kitu kuhusu mchezaji huko. Mchezaji anaposaini mkataba wa miaka 5, endapo anataka kuvunja, taratibu gani atakuwa azifuate? Endapo amekiuka taratibu, adhabu gani mchezaji anatakiwa apewe? Sawa? Na adhabu zimewekwa pale wazi kwamba adhabu ya mchezaji endapo atakuwa amevunja mkataba, hata labda imebaki miaka 4, sawa, awe na sababu au asiwe na sababu. Anapokuwa hana sababu, basi adhabu yake ni nini? Ni fine ama kufungiwa. Basi specific performance, kumlazimisha arudi, haipo kwenye sheria za mpira dunia nzima.
Fei yuko tayari kufanya vyovyote. Sasa na ya mwisho, swali la mwisho.
Tumemaliza? Haya. Mama tunamtaka mama. Kuna mtu ambaye anajua sababu iliyomtoa Feisal Yanga?
Hakuna anayejua.
Sasa
Kwa hiyo sisi
Ila kwa mujibu wake ni kipato kidogo alichokuwa anakipata.
kwa hiyo hapana.
Alivyosema ndio alivyosema
Sikiliza, watu gani?
Watu huko.
watu gani?
Feisal kasema?
Watu huko.
Hajasema Fei, hajasema Fei.
Labda utuambie kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho
Sasa na mimi nawaambia
Ndio.
kilimuondoa?
kesi iko humo ndani.
Ndio.
Sawa?
Kuna siku atakuja kusema subra.
Kila kitu, na amewaambia atakuja kuzungumza. Sasa nyie wenyewe hamjiulizi, mchezaji alotumikia timu miaka 6, sawa?
Ndio. Ndio.
Zanzibar Finest. Leo hii ni kitu gani kilichomsibu? Mlikuwa mjiulize. Mchezaji wa timu ya taifa Feisal mnamjua ni mtu wa kucheka muda wote, ni mtu ambaye haigombani na mtu.
Kabisa kabisa.
Ni kitu gani kilichomfanya leo hii
Ndio.
Achukue maamuzi hayo.
hataki kurudi, achukue maamuzi?
Au kula ugali na sukari.
Hamjiulizi.
Mwisho wa hili mnaona nini? Mwisho wa hili mnaona nini? Kwa sababu muda unaenda, career yake pia ipo.
Sikiliza. Sisi tuna career yake ipo.
Of course, sikilizeni.
Yeah.
Hii imenifanya inanitia huzuni sana. Nataka nikuelezeni kitu muhimu. Kwenye maisha ya mchezaji mpira, Ana mpira, mchezaji mpira anaweza kucheza kama hajaumia miaka 15 maximum, miaka 15. Sisi wengine kwenye career zetu tunaweza kufanya career zetu.